Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa darasa yetu hii ya kitabu cha Matnu Zubad, ikiwa leo tupo katika ukurasa wa 14, Babul Ania, mlango wa vyombo. Yubahu minha tahirun min hashabin, hubihishwa maana huhalalishwa kutumia katika hivyo vyombo kilicho tahara, min hashabin, kutokana na mbao. Kama unavyoona kuna baadhi ya vyombo vinatengenezwa kwa mbao, yani mti, ikiwemo chano, sahani kubwa la mbao linatengenezwa katika hali ya mwezi kama wa Ramadhani, basi utakuta vyakula vyote vinawekwa katika sinia hiyo, jisinia kubwa, alafu sahani ya tambi iko hapo, sahani ya miogo iko hapo, sahani ya kuwekea samaki iko hapo, sahani ya kuwekea sijui maharage iko hapo, na kunde linabebwa lile chano. Kwa hiyo sahani kama ile ilikuwa inatengenezwa kutokana na mti, nayo ni tahara kutumiwa na inahalalishwa Au ghairihi, au ikawa haikutokana na hashabi, imetokana na kitu kingine, kama tunavyoona sahani za bati, si ndio? Kama tunavyoona sahani za mpira plastiki. Lakini hiyo sahani za mpira wenyewe wataalamu wanajua kuna mpira, kuna kitu kinaitwa sijui ng'amba, kuna vitu chungu zima. Mimi najua cha mpira, tunajua kinyume cha bati ni dongo, kinyume cha dongo ni plastiki, lakini kuna vitu humo ndani. La fillatin au dhahabin, asema lakini sio fedha au dhahabu. Chombo cha fedha na dhahabu kitakuwa hakifai kukitumia. Fayahrumu istimalu, kunakuwa haramu kukitumia. Fayahrumu istimaluhu, kunakuwa haramu kukitumia. Kamiru wadin, kama vile kijiti cha kupakia wanja, sio kichupa, ile kijiti chenyewe tu cha kupakia wanja kikawa ni cha dhahabu au ni cha fedha, si halali. Kamirwadin limraatin, kama vile mirwad, kijiti cha kupakia wanja kwa mwanamke. Wajaza min zabarjad, na kimejuzu cha zabarjad. Zabarjad ni miongoni mwa material, mwa madini ambayo yanapatikana aghalabu yani katika bahari. Katika bahari kuna madini maalum yanapatikana baharini, na katika nchi kavu kuna madini maalum yanapatikana nchi kavu. Huko nchi kavu kunapatikana dhahabu, fedha, almasi, kunapatikana mengine yana majina ya nchi kama vile Tanzanite. Sasa sijui kama kule Kenya nako kuna Kenyanite, wataalamu ndo wanajua hivyo. Lakini Tanzania ipo inaitwa Tanzanite. Kwa hiyo basi hayo yote ni madini yanayopatikana katika nchi kavu. Sasa katika bahari nako kuna madini, kuna luulu, kuna marjan, ndo kuna kama hizo kina zabarjad na johari nyingine. Kwa hiyo kama kitakuwa kimetengenezwa kutokana na madini yale baharini kama hayo, hakina neno. Wataharumu dhabbatu min hadhaini, na ni haramu kiraka. Labba ni kiraka, wanaita koa, kiraka. Ni haramu linalotokana na dhahabu na fedha, bikabirin, bikibarin, kwa ukubwa, urfan, kiada. Ukaweka kiraka lakini kiada ikawa kile kiraka kinazingatiwa ni kikubwa, sawa? Kile kiraka ikawa kiada kinazingatiwa, basi jiraka lote hilo tayari. Ukishaanza kusema hivyo wewe mwenyewe tu au mwenzako, tayari kinazingatiwa hicho ni kikubwa. Kikizingatiwa kuwa ni kikubwa, basi wewe hutoruhusiwa kukiweka katika nguo, katika chombo chako. Maatazayuni, tena ikawa ni kwa lengo la nini? Ni kwa lengo la pambo, kwamba basi mimi naweka kama kiraka hapa, lakini hiyo nimepamba. Tunaona kuna nguo zinatiwa vinyabunyabu, hizi nguo za wanaume, majinsi, si ndio? Zinatiwa viraka viraka.
Kwani viraka vile ni kwamba ndio kiraka nguo imechanika, si achana makusudi alafu yekwa. Sasa ikatokea kiraka kile labda nguo yenyewe ilikuwa ni ya katani au pamba, kiraka labda ni cha hariri, ukaambiwa basi ukiweka kiraka kwa ajili ya mapambo kikiwa kikubwa, ndio lugha kama hiyo eh. Kwa hiyo sasa chombo chako kweli cha bati au cha sijui nini, lakini umekiweka kiraka, kiraka ni cha dhahabu au fedha, tena kikubwa, hakifai. Lakini asema infukida halat, yakikosekana mawili hayo imekuwa halali. Yakikosekana mambo mawili yote hayo ni halali, kwa maana ya kwamba huo ukubwa wa kiraka ukawa haupo, alafu hiyo lengo la kupamba pia likawa halipo, basi halat, imekuwa halali kutumia. Wa fardan yukrahu, na likipatikana moja ni makuruhu. Aidha umeweka kiraka kwa ajili ya pambo, lakini kiraka chenyewe ni kidogo, itafaa maal karaha eh? Aidha umeweka kwa ajili ya haja, lakini kikawa ni kikubwa kubwa, bado pia kuna umakuruhu eh? Walhajatu allati tusawi kasrahu, na haja ambayo inalingana inafanana na kuvunjika kwake, haja ambayo itasaidia au itaruhusu kwamba kitumike chombo cha nini, kitie labda hiyo kiraka cha fedha au cha dhahabu. Asema ni ile kuwa inafanana hiyo haja na kuvunjika kwake. Kwa mfano haja yenyewe ni kuvunjika na mambo mengine. Kwa yustahabu, na kunasuniwa fil awani, katika vyombo, ataghtia, kuvifunika, walau biudi, japokuwa kwa ujiti. Ukilala usiku vifunike vyombo vyako vyenye maji hata visivyo na maji, sawa eh? Ni utaratibu mzuri sana pia kwa usalama wetu. Walau biudin hutwa, japo kwa ujiti uliotandikwa, fauqa alani, ya juu ya chombo. Wayutaharra lishtibahi tahirin binajisi, na patakusudiwa kilicho tahara. Wayutaharra, patakusudiwa kilicho tahara, sawa eh? Bishtibahi tahirin, kwa kutatiza kilicho tahara, sawa eh? Binajisi, na kilichokuwa najisi. Chombo hiki kina maji na chombo chingine kina maji, lakini ndani ya vyombo viwili hivi kimoja kina maji yaliyonajisika. Basi itabidi watu wajitahidi mpaka wapate jawabu kwamba huenda hiki ndio ambacho maji yake ni tahara. Walau liama qadiri, japokuwa kipofu mwenye kuweza, yani ni kipofu lakini anaweza akatumia njia akajua huenda ndio hiki, ndio eh? Kwa mfano kipofu anaambiwa hayo maji hayo, kuna maji, kuna ndoo moja hapo itakuwa imenajisika, imenywewa na mbwa. Anaweza kasogea pale pale kwenye ndoo zake mbili zile, akakanyaga kanyaga hivi, amekanyaga kanyaga, au kwa kutumia mkono chini hivi, anaona mzizimo hapa, akigusa hapa au ni kitu hapa, anauona, atajua ni wazi kwamba mbwa amekunywa hapa. Alipokunywa yale mengine akawa anamdondokea dondokea, yamedondoka hapa, kwa hiyo itakuwa ndoo hii ndo ambayo. Kwa hiyo huyo ni kipofu, lakini ameweza kugundua kupitia dalili kama hiyo eh. Au anaambiwa maji yamenywewa na mbwa, si ndio eh? Na anafika pale, labda mwenyewe ana mjiti wake au kitu chake, anapima hivi, anakigusa hivi, akigusisha hivi anaona ushagusa maji huu. Akigusisha kule sehemu nyingine, akigusa hivi anaona mjiti umeingia kwenye kipande kile, lakini haujagusa maji yale, ndio yaliyonywewa yale.
Huoni mjiti umechelewa kuyagusa maji, yamepungua. Kwa hiyo lau ama kadiri, kama kipofu ana uwezo wa kujitahidi mwenyewe akapata jawabu pia atumie. Lal kammi, si nguo. Nguo haina kujitahidi, yani nguo yako imeingia najisi hapa, lakini baadaye ukawa umesahau, hivi ni hapa palipoingia najisi au ni hapa, hivi ni hapa au ni hapa. Sasa usemi kwamba utajitahidi sijui ufanyeje, ikishakuwa hujui hivyo ivue uifue, sawa eh? Walbauli, na mkojo, ikiwa maji yamechanganyika yanatatiza maji na mkojo, maji na mkojo. Sasa unaweza ukaacha kuyatumia ukatumia namna nyingine, na maelekezo ni kwamba unaweza ukayachanganya yale maji kwanza, kisha ukatayamamu. Maanake kule kuyachanganya ni kama kupoteza ushahidi, sawa eh? Kuyachanganya ni kama vile unapoteza ushahidi kwamba yote yale yameshanajisika. Wa maitatin, na mfu, ikawa kuna nyama ya mfu na nyama ya kawaida. Wa mawardin wa khamrin, na maji ya yani marashi, si ndio eh? Maji yakawa yamechanganyikana na marashi. Basi ikiwa maji yametatiza, haya ni maji, haya ni marashi, hatujui. Kuna utaratibu unaambiwa unaweza ukajitwaharisha na yote, kwa sababu hata ikigundulika ulianza maji vizuri kisha ukatia maji ya marashi, maji ya marashi hayachangui udhu. Kwa hiyo itakuwa umejitia marashi ile hali tayari ushatia udhu, hakuna neno. Na kama umeanza na marashi sasa hivi ukatia na maji ya kawaida, ni umo umo, ile ya mwanzo itakuwa haikuzingatiwa kwa sababu marashi hayatwaharishi, lakini hayanajisishi. Na sasa hivi umetia maji safi, umemaliza. Lakini wa khamri, na tembo, changanyikana na tembo hapo na hautoweza kufanya nini, kutumia. Alafu wadari utuni, na maziwa ya nini? Maziwa ya punda, maziwa ya punda. Aidha kuna maziwa ya mnyama ng'ombe yakachanganyikana na maziwa labda ya punda, napo pia vile vile hautoweza kufanya ile tahari, sawa eh? Hiyo akisema wadari utuni mahrama, maziwa ya punda yaliyoharamishwa ambayo hayafai kunywa. Basi ala kulli hali, mlango wetu ulikuwa unakusudia zaidi ania, ni vitu vya kuangalia. Kuna wale wenzetu wanapata pesa wakawa matajiri, basi wakawa hawana mipaka eh. Anavaa chochote, ndanunua gauni la nini ya hariri, mke wake gauni, na yeye mwenyewe pia anatafuta kitambara cha hariri akashona kanzu, kwa sababu pesa anayo. Lakini upande wa vyombo ndio hivyo eh. Ukakuta kule ndani kuna vikombe vya dhahabu, kuna sufuria za dhahabu. Sio jambo zuri, kwa sababu pamoja na pesa yako, lakini una mipaka ya matumizi. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni kama gereza kwa mumin na ni pepo. Sasa ule ugereza wenyewe unapatikana humo eh. Uwezo wa kununua chombo cha dhahabu ukakitumia unao, lakini unaambiwa taratibu, sawa eh? Nyinyi mumecheleweshewa hivi na wameharakishiwa wenzenu. Nyinyi ni Waislamu, mmecheleweshewa kutumia hivi, wenzenu makafiri wameharakishiwa, wanatumia watakavyo, alafu ukifika kule hawana fungu. Basi inshallah tuishie hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.